Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Mikono ya Kristo, na katika kipindi hiki cha Neno la Maarifa, basi leo tumekuja na somo linalosema hasara ya kuwa mpagani. Mpagani ni nani? Mpagani ni mtu yeyote anayeabudu miungu wengine badala ya kumwabudu Mungu wa kweli, yaani Mungu aliye hai, Mungu aliyetuumba. Ni kweli kila mtu ana imani yake, lakini mimi nawaambia imani yoyote isiyotokana na Mungu aliyetuumba, hiyo ni imani ya kipagani. Hiyo ni imani ya kipagani. Sasa tunataka tusome neno ambalo linatoka katika kitabu cha Mwinjili Yohana. Mwinjili Yohana sura ya 4 aya 20 hadi ya 23. Tuone anasemaje Mwinjili Yohana. Anasema hivi: Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akawaambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Shalom, shalom. Mpendwa, huyu mama makuzi yake yote alijua sehemu ya kuabudia ni katika mlima na katika Yerusalemu, lakini Yesu anakuja anamwambia, mama, unisadiki, hautamwabudu Baba katika mlima huu, hamtamwabudu Baba katika mlima huu au kule Yerusalemu. Maana yake ni kwamba wapo watu ambao kuzaliwa kwao mpaka kukua kwao ni kwenda kwa mganga, ni kwenda kufanya matambiko, lakini leo Yesu anatuambia ya kwamba hamtaabudu huko, bali mtamwabudu Baba katika roho na kweli. Na ndio maana anasema ninyi mnaabudu msichokijua, lakini wokovu watoka kwa Wayahudi. Maana yake ni kwamba wokovu watoka kwa Mungu ambaye ni Mungu Baba. Na ndio maana kwamba leo katika somo hili linatufundisha kwamba mimi na wewe ambayo tunaabudu, saa zingine tunatambikia, saa zingine tunaenda kwa waganga, tunaabudu kile ambacho tusichokijua. Kumbe basi Yesu Kristo anatufundisha kumwabudu Baba katika roho na kweli. Basi nitawapa mfano wa watu wanaoabudu miungu wengine. Mfano mmojawapo ni kwenda kwa waganga, wachawi, watambikaji. Waganga ni wanaabudu miungu wengine. Sasa cha ajabu zaidi, unakuta kuna mtu mwingine anaenda kwa waganga, labda saa zingine katika maisha anapata changamoto nyingi, anaamua sasa kwamba labda akienda kwa mganga atapata tumaini, ataenda kupata majibu. Kumbe kule ndo anaenda kujiongezea makaa ya moto. Na ndio maana ukija kurejea katika kitabu cha nabii Yeremia ile sura ya 17 aya 5, neno la Mungu linasema, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Badala ya kumtumainia Mungu aliyekuumba, unatumainia watu, unatumainia waganga, na huyo huyo mganga amejiunganisha katika miungu na mizimu ya uganga. Maana yake ni kwamba wote hawa wamelaniwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanamtumainia mwanadamu. Huo sasa tunasema huo ni upagani. Maana yake kwamba unaabudu kile ambacho hukijui. Lakini Yesu leo anatuambia kwamba tumwabudu Baba katika roho na kweli. Hivi unajua kwamba unapokuwa mpagani unapata hasara gani? Hasara ya kwanza ni moja, Unaabudu usichokijua. Na ndio maana ukirejea kwenye mstari ambao tumeusoma, hautausoma tena, katika Yohane sura ya 4 ile aya 22, ninyi mnaabudu msichokijua. Mnaabudu msichokijua kwa sababu gani? Kwa sababu hamkijui. Na ndio maana huyu Yesu alimwambia mama kwamba hamtaabudu tena katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua. Kwa moja, kuabudu kitu usichokijua. Na ndio maana kuna wengine wamepata hasara. Wamepata changamoto, wame bwana, leo nikupeleke kwa mganga, unapelekwa. Leo nikupeleke wapi? Unapelekwa. Tena ukafanya matambiko, unaenda kutambikia. Yaani unaabudu usichokijua. Kumbe hautakiwi kuabudu usichokijua. Hasara ya pili, unapokuwa mpagani ukifa hautaurithi ufalme wa Mungu. Hautaurithi ufalme wa Mungu, utatupwa jehanamu. Sasa basi, jinsi ya kuachana na upagani. Yamkini unatamani kuachana na upagani, unatamani kumfata Mungu. Sasa kuna hatua unatakiwa uzitafute, kuna hatua unatakiwa uzifanye. Hatua ya kwanza, jitahidi kutafuta ukweli. Hatua ya kwanza, jitahidi kutafuta ukweli. Ili uweze kumwabudu Baba katika roho na kweli, lazima utafute ukweli. Tutaenda kusoma katika Injili ya Yohana sura ya 8 aya 31 hadi 32. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Cha kwanza, unapoabudu utafute kwanza ukweli, kwamba ni madhabahu sahihi unayoabudu au unaabudu abudu tu. Cha kwanza uwe na ukweli. Tafuta kwanza ukweli. Halafu hatua ya pili, muweke Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yako. Muweke Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yako. Badala ya kumweka mganga kuwa wa kwanza, unatakiwa umweke Mungu. Badala ya kuweka miungu ya kwenu mizimu, unatakiwa umweke Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Utakapofanya hivi, maana yake kwamba utakuwa uko katika njia njema. Hatua ya tatu, jinsi ya kuachana upagani, mwamini Mungu kikamilifu ya kwamba anaweza yote. Kama mwanzo ulikuwa unawaamini wanadamu, ulikuwa unaamini kwamba mizimu ya kwenu, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia inaweza kukusaidia. Sasa achana na mizimu ya ukoo, mizimu ya familia, unatakiwa umwamini Mungu aliyekuumba. Alafu hatua ya nne, unatakiwa tafuta kuyatenda mapenzi ya Mungu kwa kushika amri za Mungu. Tafuta kutenda mapenzi ya Mungu kwa kushika amri za Mungu. Na ya tano, epuka kutenda dhambi. Basi nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nami tulipoanza hili somo na hadi sasa tunapohitimisha hili somo. Basi nikuombe uendelee kufuatilia katika vipindi vijavyo katika chaneli yetu ya Mikono ya Kristo. Basi niwatakie siku njema na Mungu awabariki. Bye bye.